Daktari, tunaendelea kutafuta pesa. Tusaidie kwa chochote ambacho kinawezekana.
Kuna baadhi ya matibabu yanaweza kuanza kabla ya malipo ya hiyo gharama, lakini yanahitaji ushirikiano.
Ushirikiano gani daktari?
Unajua kuna mambo mengine hatuwezi kuongea hapa hospitali. Hii namba yangu, naomba jioni unitafute ili tujadili kuhusu matibabu ya mama. Usisahau.
Matibabu ya mama yataanza lini?
Itategemea mimi na wewe jinsi tutavyoongea. Usijali.
Be for love you, not for money, not for pleasure, not for fame.
Unajua ukiweka mkono wako hivi, huwa nahisi mtoto wangu anapata utulivu.
Huyu ni mtoto wetu na sisi ni wazazi wake, hivyo lazima ajisikie vizuri.
Kipenzi, nahisi joto sana. Ngoja nikajimwagie maji kidogo.
Sawa, haina shida.
Ni muda sasa umepita, nahitaji mjukuu. Huwezi kuwa na mti usio na kimvuli wala matunda. Wakati gani sasa? Nahitaji mjukuu.
Halo mama.
Eh, mwanangu, vipi huko?
Ah, huku ni salama tu, sijui nyie.
Ah, sisi huku ni salama tu. Eti baba, Zuu yupo huko?
Hapana. Huku hayupo wala hajafika. Na ni muda mrefu sana hajawahi kuja huku.
Maana ni muda mrefu sana napiga simu zangu hapokei.
Hata mimi napiga simu yake lakini haipokelewi. Na nimepiga muda mrefu sana. Nikajua labda ni mimi tu peke yangu anipokelei. Kwa sababu si unajua tena na hii hali yake, mara nyingi sana mimi na yeye tunakuwa watu ambao hatuelewani kabisa.
Ah, jamani, huyu mtoto kwa nini ajionee huruma na hiyo hali yake?
Kuna muda mimi niliwasiliana naye. Aliniambia kwamba yuko njiani anakuja nyumbani. Na hata hivyo maongezi yetu hayakuwa na amani kabisa.
Ninachokuomba babangu, naomba umvumilie tu kutokana na hiyo hali yake aliyokuwa nayo, kwa sababu hiyo ni hali ya muda tu.
Basi sawa mama, nimekuelewa. Hata hivyo naomba nikupatie taarifa ya kwamba tumempeleka mama hospitali, maana hali yake ilibadilika ghafla.
Eh, hospitali tena?
Eh, ndio.
Ah, sawa, nitakuja kumuona baadaye.
Asante mama. Basi tupeane taarifa ya huko jinsi ambavyo itakavyokuwa. Lakini pia kuna rafiki yake mmoja, acha nimuulizie pia kama atakuwa labda yupo kwake.
Sawa baba.
Aya, sawa mama.
Aya baba, muwe na siku njema.
Aya, asante.
Sasa Mzidole, wewe unataka kuondoka na yule binti mule ndani unamwachia nani?
Ujue wewe ni yeni. Wewe nimeshaona kabisa ujue unipendi wewe. Yaani mimi siku zote huwa sikupingi hata kidogo, tena nakusikiliza kweli kweli kwa sababu ushauri wako unanipaga manufaa mazuri. Lakini kwa hili kaka, mimi najiona kabisa naenda jela. Siwezi kuendelea kubaki hapa. Bora niende nikaanzishe maisha mengine huko, ili nitakuwa mimi na wewe tunawasiliana, utanipa taarifa jinsi mambo yanavyokuwa yanaendelea. Lakini mimi nikiendelea kubaki hapa kaka, nitafungwa. Au unipendi ndugu yangu mimi? Unataka nikaozee jela?
Mzidole, yani hicho unachokifanya ndio unakwenda kuharibu kila kitu. Yani sikufichi, hauwezi ukaikimbia sheria, kwa sababu kama wataamua kufuatilia lazima watakunasa, kwa sababu kile ni chumba chako. Mimi ninachokuambia ni kitu cha msingi Mzidole. Twende tukatoe taarifa nyumbani kwao ili wewe upate kuwa huru. Matatizo yapo tu kaka, matatizo hayakimbiliki.
Hapo sasa mimi nitakupinga mpaka kesho kaka. Sijui unanielewa? Yaani nitakupinga mpaka kesho. Haya yashakuwa matatizo. Siwezi, yani mimi siwezi. Kama unaona wewe hao mambo unataka wewe, nenda karipoti kwao. Mimi naondoka na wewe utanipa taarifa mambo yanaendaje. Mimi siwezi kusubiria yako.
Wewe Mzidole. Mzidole.
Be for love you, not for money, not for pleasure, not for fame. Be for love you, not for moments that disappear like rain. Be for love you,
Hapa sasa nahisi hata mwili wangu unapumua.
Vizuri kama uko sawa. Maana furaha yangu ni kuona muda wote ukiwa uko salama kwa ajili ya mtoto wetu.
Najua unatamani kumuona mtoto wako wa kwanza akija salama duniani.
Ni kweli wala hujakosea. Sijui itakuwaje siku hiyo.
Na hiyo ndio itakuwa siku ya mwanzo na ya mwisho kulala kwa mkeo. Maana muda wote utakuwa ukimtazama mwanao. Si ndio?
Itakuwa heri kama mtoto akija duniani salama. Alafu leo nitarudi nyumbani.
Leo? Si unajua hali yangu lakini ilivyo.
Najua hilo. Ila nahitaji kuwa peke yangu. Akili yangu imechoka.
Na kama nikizidiwa usiku nafikiri itakuwaje?
Maida, hilo si jambo la kuomba litokee. Nimekwambia leo tu na sio kwamba sintorudi tena hapa. Ni vile nahitaji utulivu wa akili. Naomba unielewe. Siko sawa kabisa.
Wewe ukisema upo sawa, mimi nisemaje na hili tumbo?
Maida, sitaki tugombane. Naomba unielewe. Mbona siku zote nimekuwa hapa? Iweje leo?
Kumbe wewe uwepo wako hapa ni kwa siku tu na sio daima. Haya, nenda kwa mkeo.
Lakini
Lakini nini Roy? Ondoka kwangu. Nimesema ondoka kwangu. Si unataka kwenda kwa mkeo wewe?
Karibu.
Asante. Nimekuja kufuata ile pesa ambayo uliniahidi kuwa utanipatia.
Pesa? Wewe si uliniacha pale hospitali na ukaondoka. Kwa hiyo pesa zangu nataka vitu vingine hutaki.
Lakini unajua aliyopita si ndwele. Tugange yajayo. Alafu isitoshe hiyo pesa yenyewe ni wewe mwenyewe ulioniahidi kuwa utanipatia. Wala sikukuomba. Sasa kwa nini tena unaanza kunipa masharti ya ajabu ajabu?
Unanijua vizuri sana. Mimi huwa sitoi pesa bila kunifanyia wewe kitu. Kwa hiyo kama unahitaji pesa choma ndani.
Hivi Irene, ina maana wewe huwezi kunisaidia pesa mpaka mimi nawe tushiriki tendo, si ndio? Yaani kunipa pesa tu hivi hivi unaona shida?
Nadhani wewe unanijua vizuri. Tena wewe humu ndani sio mgeni. Hivi unahisi jasho la mtu linaliwa bure?
Mimi nilijua tu hizo pesa unataka kunipa kwa ajili ya kunisanifu. Alafu isitoshe mimi nawe kila kitu kimeshakwisha. Yaani huwezi kunipatia pesa mpaka mimi tufanye tendo. Wewe unakuwa ni mwanamke wa namna gani?
Tusipoteze muda. Chagua kitu kimoja kati ya mawili. Uingie ndani nikupe pesa au uondoke. Mbona simple tu.
Yeah. Pesa pesa, I want pesa. Kila siku napambana nataka pesa. Pesa pesa, ndoto zangu pesa. Hakuna kulala mpaka nipate pesa. Pesa pesa, I want pesa. Hasho langu leo, kesho ni pesa. Pesa pesa, maisha.
Vipi kaka, unanionaje? Nimependeza?
Tony, hivi unahisi ni wakati sahihi kabisa wa kuuliza hicho unachokiuliza? Yaani umepata furaha na amani kabisa ya kwenda kubadili mtindo wa nywele. Unashindwa hata kujua mama yupo katika hali gani. Alafu unakuja hapo unaniuliza mimi eti kaka nimependeza? Okay, sawa. Umependeza. Umekuwa kama kina Chino wana amani. Si ndivyo unavyotaka? Ndio maisha unayotaka hayo. Unashindwa kufikiria hali ya mama.
Ah, lakini kaka, kwa kama mgonjwa uko hospitali ndio siruhusiwi hata kupendeza. Yaani kubadilisha tu nywele imekuwa shida. Mwisho utaniambia sanisile humu ndani na wakati uko mgonjwa yeye anakula tena vizuri tu na anakula.
Unasemaje? Unakielewa hicho unachokiongea? Au ni ubongo wako umekaa kama udongo tu, unasubiri maji yamwagike ndio ulainike? Unapata wapi hiyo furaha ya kubadilisha muonekano wa nywele zako hali ya kuwa mama yuko hospitalini na inahitajika pesa? Hivi unajielewa Tony? Yaani nilizani labda kwa hili lililotokea ungefikiri kuhusu Betha. Lakini bado unaweza kwenda kubadilisha vitu vya kipumbavu. Akili yako inafanya kazi kweli? Wewe unajua thamani ya mama wewe? Unajua umuhimu wa mama? Kwa sababu unajikuta as a last born, basi una uwezo wa kudeka kwenye chochote kile. Huu sio wakati wa kudeka. Huu ni wakati wa mtu ambaye anahitaji tumaini letu, lakini unaleta upuuzi. Tony, Nafahamu kila ukikutana na Betha alikuwa anakupatia pesa. Sasa usiniambie hicho kiasi cha pesa ambacho alichokupatia ndio hicho umekitumia kwenda kukubadilisha muonekano wa nywele zako na hizo nguo zako. Nataka hizo pesa. Nahitaji hizo pesa, Tony. Hivi unafahamu kwamba yule mwanamke Betha ana uwezo mkubwa sana kutusaidia sisi?
Ah, bana. Kwa nachokitaka kabisa nawe si unacho. Kama vipi nenda hata wewe.